Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Uhalali wa mashambulizi, kukemea watawala Tanzania, kukemea watawala. John, nenda kasome, muombe Saidi Kubenea akupe kile kitabu changu nilichompatia. Mwaka 92 tuliandika kitabu kinachosema upinzani sio uadui. Upinzani sio uadui. Huwezi ukazungumza katiba mpya bila kukaa na watawala. Nilipeleka hoja ya elimu bungeni. Sikuzungumzia chama chochote cha siasa. Serikali ikakubali kufanya transformation ya elimu ya nchi. Unajua tunapozungumza mfumo wa elimu, nakumbuka nilivyoteuliwa na Rais Kikwete. Niwe mkweli tu. Nilishambuliwa sana. Oh, huyu CCM B, CCM A ni yupi, CCM B ni yupi? Nilipoingia bungeni nikawasilisha hoja ya elimu na nikagombana na watawala kwenye maslahi ya nchi. Huyo walimtukana sana na kumpaka kijani. Nilivyotoka ndani ya bunge kwa hasira nikasema niko tayari kujiuzuru bunge wangu. Wote walinifuata, wote waliokuwa wananitukana matusi. Nihukumuni kwa matendo yangu. Nimelifanyia nini taifa la Tanzania? Mengine yanauma, lakini huwa anacheka tu kwa sababu mimi nimefukuzwa chuo kikuu tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 92 siku ya Jumatatu, na nikawekwa kizuizini. Watu wa kwanza kung'olewa kucha nchi hii mimi na marehemu Haruni Kimaro. Muulizeni kwa mtaelezeni vizuri. Hata wengine walikuwa hawajazaliwa hapo mwaka 92. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeninyima elimu nchi hii. Mimi sijawahi kusoma. Nilikuwa nimefika mwaka nimebakiza miezi miwili na nusu, nimefukuzwa moja kwa moja, hakuruhusu, hakunikubalia hata nisome tena hapo. Ilibidi nikasome upya Uholanzi. Na mimi nashukuru serikali ya Uholanzi ndio imenipa elimu. Lakini naitumia kwa moyo wote kwa taifa la Tanzania kwa sababu nalipenda. Wala sina chuki. Sasa upinzani tunaosema sio uadui, sio kurushiana matusi. Upinzani hoja kwa hoja. Na nimeisema hapa, chama hiki kitoe hoja yake, chama hiki kitoe hoja yake, chama hiki kitoe, tushindane kwa hoja na sio matusi. NCCR Mageuzi damu yake imemwagika tukiwa tunapambana kupata katiba mpya. Tarehe 12 ya mwezi wa 11 2013 Dr. Mvungi alitoa uhai wake, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Dr. Edmund Adrian Sengondo Mvungi kwenye mapambano ya kupata katiba mpya. Kwenye mchakato huo tusifanye siasa za kupita tu au matukio ya kupita tu, umaarufu wa muda mfupi. Leo hii unanihukumu. Hebu tujiulize, umesema ACT hapo, umesema ACT 2015 walikubali kuingia kwenye Ukawa. Hakukaa, walikataa. Walizunguka nchi nzima, unakumbuka walikuwa wanasema nini? Tusiwe na siasa za matukio, we must be bold. Tuwe kweli tu. Mkuki usiwe mtamu kwa nguruwe, uwe mtamu kwa nguruwe, uwe mchungu kwa binadamu. Let us face the reality. Mimi napenda sana kuleta maridhiano na nakushukuru sana John kwa nasema kwa sakafu ya moyo wangu. Na nimejitoa mhanga kwa moyo wangu. Wanasema yaliyopita si ndwele. Najua 2015 nilifanya nini. Sikufanya kampeni jimbo hata moja la NCCR Mageuzi, nilikuwa nafanya kazi kwa moyo wote ili tuweze tukashinda uchaguzi. Na nilisacrifice chama. Nikiri. Sasa tusema chama si kitu, tuje kwa maslahi mapana ya Tanzania. Na wazee wakaniomba, nikakubali. NCCR tukawa host, tukakaribisha, sisi ndio wenyeji wa Ukawa yote kwa gharama zetu, wakati hatuna, tulikuwa na wabunge wanne tu. Na vielelezo vyote vipo na hoja zote zipo. Lakini nasema sio jukwaa lake hili, wala sina ugomvi na chama chochote. Sasa ushawishi wetu, call a spade a spade.
Tukisema mfumo huu hauko sawa, kwa mfano tuliingia serikali ya awamu ya tano vitabu, tukaingia bungeni 2017, nikaingia na vitabu na kuonyesha madhaifu yake vilivyochapishwa na serikali hii vyenye gharama ya shilingi bilioni 107, dola za Marekani milioni 55. Na nilifanikiwa kupambana na serikali na kushawishi serikali kwa mapambano, kwa hoja, mpaka tumeondoa vitabu vyote kwenye mzunguko wa Tanzania. Kwa sababu ilikuwa ni sumu wanalishwa watoto wetu, mpaka nikaimba bungeni. Lakini imekuwa ni faida kwa Watanzania wote. Sasa tuje kwa soft kwa watawala. Na hii inatokana na Mheshimiwa Rais alisema, nilimwambia moyo mkuu. Ni kweli. Tofauti na vyama vingine, itikadi ya utu. Na leo hii naweza nikaenda duniani mahali popote, na nimekwenda kuitetea itikadi ya utu is among of the best ideologies in the world. Ni kati ya itikadi zilizo bora duniani. Wewe utakuwa na kiburi chako, utatukana, utafanya nini, ni udhaifu wa binadamu. Na ndio sababu ni kati ya itikadi zilizo bora, sababu itikadi yetu inajali uhai wa binadamu. Na ili dunia iwepo ni uhai wa binadamu, wewe wa wanyama, wewe wa mimea, uhai. Uharibifu wa dunia leo, mambo ya tabia nchi, ni kuto kujali uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Na yote hayo ndio tukaja na itikadi ya utu yenye misingi ya haki ya msingi, utambuzi wa kuishi. Utaisoma kwenye katiba yetu. Misingi ya udugu, misingi ya kuheshimiana, misingi ya kuaminiana, misingi ya kulipenda taifa lako zalendo, misingi ya endelezo, misingi ya kuiona jamii kwanza, wewe baadaye, misingi ya kuweka maslahi ya mama Tanzania mbele. Ndio tukaja na itikadi ya utu. Na tunaweza tukaenda mahali popote kuitetea itikadi yetu, na tunakaribisha mijadala, tunakaribisha debate, vyama tujadili kuhusu itikadi zetu. Kwa sababu unaweza kumuuliza mtu kwa nini uko kwenye chama hiki, akashindwa kueleza kwa nini uko kwenye chama hiki. Unakuta ni kujadili watu tu. Wahenga wanasema simple minds discuss people. Ordinary minds discuss events, but great minds discuss issues, ideas. Kwa hiyo unakuta mtu yuko mahali tu kujadili mtu tu usiku na mchana, panda shuka, umbea umbea tu. Niwahi kuambia hata bungeni pale kwamba ziko nguzo kuu sita za umaskini wa fikra. Nguzo ya kwanza majungu, ya pili umbea, ya tatu fitna, yani kusema uongo, ya tano kujenga chuki kwenye jamii, ya sita uvivu wa kufikiri. Nililiambia bunge, iko kwenye Hansard ya bunge, na nishaikurudia mara nyingi. Mtu mzima umbea umbea tu, mambo ya ovyo tu. Lakini unakuja kugundua mengi haya yanatokana na mfumo wetu wa elimu, udhaifu kwenye mfumo wetu wa elimu. Tunawaandaa Watanzania namna gani katika elimu iliyo rasmi na elimu isiyo rasmi? Tunawaandaaje Watanzania hao? Unasikia jambo Jakaya Kikwete anakuambia za kuambiwa weka na za kwako. Ukisikia jambo weka na kwako, tafakari, weka na ya kwako. Think big and positive. Ndio maana tunakaribisha mijadala, na ningefurahi sana kwenye mitandao ya kijamii watu wakabishana kwenye misingi ya itikadi, misingi ya sera. NCCR, sera yako ya elimu ni ipi? Na wewe chama hiki sera yako ni ipi? Tujadiliane, sera ya afya ni ipi na ya kwako ni ipi? Sasa ukitukana matusi, matusi yanasaidia nini? Mimi sijapata tatizo lolote kutokana sana kwenye mitandao huko kuelezwa hili, haininyimi usingizi, nikiri haininyimi usingizi. Lakini niwape Watanzania pole sana, hasa wale waliojiunga na chama chetu, na niwape heko kweli kweli. Wengine wametoka, lakini nawapongeza na watia moyo wasimame imara, wasiogope. Tuko kwenye njia iliyo sahihi ya kulinda uhai wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tuko kwenye njia sahihi, narudia, ya kulinda uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tumefanya utafiti wa kutosha. Na wahenga wanasema Wenye matunda ndio unaotupiwa mawe. Mti wenye matunda ndio unaotupiwa mawe. Hata kama NCCR haikuhusu wewe, kila siku tu ukiota huko na hiyo, ukifanya hivi uko hivi, sawa, ndio uwezo wako. Jenga hoja, tubishane kwa hoja, tuijenge nchi yetu kwa hoja. Tupitie vyama hivi. Vyama hivi ni taasisi za umma, sio kampuni ya mtu binafsi. Na ndio sababu hata bungeni niliwaambia, leo bunge lililopita kwa hiyo niwaambia waziri anasema eti wizara yangu. Hakuna waziri mwenye wizara, ni wizara yetu, wizara yetu ya elimu, wizara yetu ya afya. Hakuna waziri anasema wizara yangu au mkuu wa mkoa anasema mkoa wangu. Au mwenyekiti wa chama anasema chama changu. Hakuna chama cha James Mbatia hapa. Hii ni taasisi ya umma kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo, kwa kuwa wote wanaojiunga nasi wanafuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanafuata sheria ya vyama vya siasa, wanafuata katiba yetu ya NCCR Mageuzi na taratibu nyingine zote zilizowekwa, tunatoa rai na tunaomba na wengine wengi wajiunge nasi zaidi na wajitokeze akina mama wengi na vijana kujiunga na sisi. Adult age distribution, vijana watu wazima kuanzia miaka 16 mpaka miaka 44 ni 71% wa Tanzania wote. Hawa ndio tunatakiwa tuzungumze namna gani wanaongoza nchi yao, namna gani tuwasaidie vijana hao ambao ni 71%. Mimi nimeshatoka kwenye rika hilo, niko kwingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.